Mtazamaji wa Simamia TV, karibu kwenye kipindi hiki ambacho kinakutanisha kati ya sisi na wewe, yaani sisi na wewe. Yaani hapa kuna wingi wa kwetu alafu kuna umoja wa kwako, au sio mtazamaji? Inawezekana uko na wenzako lakini ni wewe, au sio? Unasema habari kiganjani kwako au kiganjani mwako, kiganjani kwako, Kwake.
Kwake.
Kiswahili nacho
Kiganjani mwake.
Mwake au kwake, mwake kwake,
Kila mtu ana kiganja chake.
Nategemeana na muda unaoongea.
Kiswahili.
Habari kiganjani mwako. Habari
Haya,
Mwake.
kiganjani kwako.
basi mwako, mwako hilo neno mwake.
Habari mwake. Eh.
Hiko ni kibwagizo mtazamaji bwana. Leo hivi baa, nini maana ya baa kwanza, kabla tujaanza
Mm.
Ba.
mada? Baa ni nini?
Najua humo bwana, mimi huwa nashindwa kutofautisha.
Mm.
Kuna grocery,
Grocery ndogo,
Restaurant.
restaurant si kama mgahawa.
restaurant inafahamika vyakula, vinywaji, vinywaji, grocery, vinywaji, vinywaji.
Ni mgahawa. Vyakula ndo restaurant.
Restaurant, mgahawa.
Aha.
Baa, mimi nataka baa ni nini?
Ba.
Kwa nini baa? Yaani baa afu ni maneno machache kweli, ila ina mambo mengi.
Sasa hapo Mwafrika, hapo Mwafrika tunahitaji kidogo utaalamu kwa sababu
Na kijiwe ni nini?
Au si? Mimi nataka unavyoelewa wewe.
ukizungumzia bar, sababu ukizungumzia grocery ndio nakuja hapo.
Unavyoelewa, wewe unaelewaje baa?
Ukizungumzia grocery, grocery naona ni kama kieneo kidogo ambacho kina vinywaji,
Mm. Mm.
Eh.
lakini bar ni eneo kidogo pana ambalo pia lina vinywaji
Lakini vinywaji na wahudumu wengi.
Na vinywaji, wahudumu wengi, lakini pia na sehemu ya nyumba za wageni pale pale, au mi naelewa vibaya?
na wahudumu wanakuwa ni wengi, ni pana. Hapana, sio zote.
Tofauti tena.
Hiyo inaweza kawa ni lodge sijui sasa.
Hiyo kuna wengine wanasema sijui lounge.
Hasa unakuta imeandikwa baa ina nyumba za kulala, ina hivyo vitu nini.
Sasa wewe humo
Hiyo.
Hiyo inaitwaje?
kuna grocery, kuna bar, kuna lounge, kuna grill sijui.
Mm. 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 Mhm.
Hivyo wote mnavijua?
Mimi najua baa. Tuseme kuna baa zina guest house au vipi?
Ndio, yaani ndio maana nimewauliza baa.
Kwa tunahitaji tunasema bar guest house au bar, ukienda bar unakutana na guest.
Ndio, na zipo hizo.
Sasa ukienda sasa wao kuna bar na guest.
Eh.
Mm.
Unakuta
Kwa ni bar na guest.
guest
Mm.
ina bango lake. Wanakwambia fulani fulani guest house.
Guest. Mm.
Alafu ukienda pembeni fulani fulani bar.
Lakini mbona kuna hoteli tena zimeandikwa hoteli, lakini pia zina nyumba za wageni.
Eh?
Yaani ni hoteli kubwa, lakini humo humo kama kuna guest humo.
Lakini hoteli lazima iwe na pakulala.
Alafu kuna motel.
Eh?
Motel ni nini?
Moteli.
Ako, umesema hoteli lazima iwe na nyumba ya kulala?
Moteli ni sehemu. Moteli bwana ni moteli chini ielezeje. Unaona ukisafiri
Hizo hoteli tunazungumzia wewe ni zile kubwa za nyota tano, hizo zenye nyumba za kulala. Achana hizi hoteli ambazo ngahawa. Tuende kwenye moteli ni nini?
moteli mara nyingi ni sehemu ambayo pia yaani inatoa huduma kwa upana.
Mo.
Yaani unakuta kuna
Yaani H wakaitoa wakaweka M.
chakula, vinywaji, chakula, vinywaji, sehemu pia ya haja.
Ila wazungu wanatuchanganya.
Kama naelewa.
Kwani baa mna haja anko?
Ushawahi kuona labda umepanda basi inaenda inawapeleka mchimbe dawa ba.
Tunaenda sheli na hoteli.
Naenda moteli.
Ah, kumbe ndo tunaenda sio hoteli.
Naenda moteli. Naenda moteli.
Ah, oh.
Sawa. Mimi nataka tuende moja kwa moja. Hivi baba umeshaimaliza kuidadavua?
Mm-mm.
Nitadadavua siku nyingine.
Siku nyingine.
Kwa sababu ukitaka uzungumzie baa, unajua ukitaka uzungumzie baa, unatakiwa uanze kuielezea
Mtazamaji utatuambia.
Mm.
maana ya baa, baa inakuwaje, huduma.
Na shughuli zake nini, ilikuwaje kaba?
Kwa sababu hata leseni, unajua hata kwenye leseni
Tutakuja.
Mm.
unapofungua, ndio maana nimekwambia
Ushakunywa kinywaji cha 500 baa kwa kikuta ni 2000.
Ah, hapana, ni kweli.
Kawaida.
2500.
Maji tu menyewe madogo bubu.
Kawaida wanaangalia na shughuli za yani uendeshaji wa huduma, na ndio maana wanaongeza bei.
Mm.
Niliingia sehemu hiyo wakati tuko chuo, tumeenda Eti maji kachupa mwanangu kadogo eti
Mm.
5,000.
2,000 3,000 sijui.
Mm.
Kuna hoteli mpaka 5,000.
Bei soda tu ile
Mpaka unajuta.
Mililita 400,
inakuuzia 2,000.
3,000 kadude kadogo.
Mm.
mililita 500,
Yaani ukinywa maji hayafiki hapa vizuri yani.
mililita 500 hoteli nyingi wanauza 5,000.
Sawa, mimi nataka tuende kwenye mada. Sasa hivi imekuwa ni kama sijui baa za zamani.
Mm.
Mada yetu ni kuhusiana na baa na kuwa na wasichana wazuri.
Mm.
Baa na
Naitwa barmaid
Wasichana baba.
barmaid, barmaid, barmaid.
Kiingereza. Eh,
Niangalie mtazamaji ninapoongea barmaid.
Eti Kiingereza.
Kiingereza hicho naitwa barmaid.
Barmaid. Sasa hiyo ni kwa jinsia zote.
Ila Waswahili wanaifupisha, wanaita barmaid.
Mm.
Barmaid, mimi ndo nasikia barmaid. Sasa barmaid nini?
Ah, ni barmaid.
Kumbe sio barmaid, ni barmaid.
Maid.
Hivi ni kwa jinsia zote ni barmaid.
Ah, inawezekana kwa sababu
Inawezekana kwa sababu hata nyumbani naona kuna housemaid majumbani.
Sisi tushazoea.
housemaid.
Unasikia unanifanya mimi ni house boy wako.
House girl. Eh.
Zamani hata kama akiwa ni mama anakuambia unanifanya mimi house boy wako. Huyo mama mimi kama house boy wako.
Unanifanyisha kazi mimi kama house boy. Eh, house girl.
House boy wewe ni mama, unafanya house boy. Haya. Ba na wasichana wazuri warembo barmaid, si ndio?
Mm.
Haya, kwa nini siku hizi imekuwa ni kawaida ukienda kwenye baa unakutana na wasichana wengi au wahudumu wengi wa jinsia ya kike ambao ni wasichana
Mm.
Mm.
na wazuri, lakini ukijaribu kufanya utafiti wa mishahara yao
Mm.
Mm.
ni midogo. Yaani kuna uhusiano gani kwanza kati ya baa na kuwa na wasichana wazuri na ni wengi? Lakini ukiweka baa ambayo haina wasichana wazuri, wewe weka, jaribu baa yako weka wanaume wavulana, alafu na baa ya wasichana, au baa weka wanawake wabaya wabaya. Hamna mwanamke mbaya, msinukuu vibaya. Lakini wanaoenda baa kulewa wenyewe wanajua kuna sehemu kuna piskali, kuna sehemu kuna paskali.
Unataka wanawake tufanye namna unavyosema.
Angoji, mimi nadhani kwa unanielewa. Kuna uhusiano gani kati ya biashara ya hizi ya baa na kuweka wasichana wazuri?
Mm.
Uhusiano wao upoje? Yaani kuna bondi gani hapo? Na kwa nini kwenye baa ambazo unakuta zimedorola kidogo hawajaweka wasichana, unakuta hata watu hawaendeeni, wanasema eti hamna vibe, sijui nini.
Mm. Mimi bwana napenda kujifunza na kila mahali ninapokuwa huwa natamani nitoke na kitu kipya, nitoke nikiwa nimejifunza.
Mm. Mm. Mm.
Tunaamini au imani yetu asilimia kubwa ya watu wanaopenda vinywaji vya moto,
Mm. Vikali.
vinywaji vya moto,
Haviunguzi lakini.
tunasema wateja wakuu ni jinsia ya kiume. Si kama naelewa?
Baa wengi wanaume kweli.
Yaani hata ukimwona
Ni kweli, ni kweli.
mwanamke, asilimia kubwa bili anatoa mwanaume.
Najijua eh.
Kumbe mimi hapo kabla kumbe mimi nikifungua baa, nikiweka washikaji wavulana, naweza nikapata wateja wa kike.
Mm. Mm.
Tutafika huko
Ah, twende.
Inategemea.
au naweza usipate wateja kabisa. Sasa kisaikolojia
Eh. Eh.
wanao nini hawa wanaofanya biashara za baa, nadhani kawaita ni wanasaikolojia, yani wanacheza na saikolojia za watu.
Mm.
Wanaume wengi
Mm.
wana shida mbalimbali. Shida ya kwanza, kuna watu wana shida za ndoa zao. Akirudi nyumbani mapema, mke kasuku, hawataki hiyo wanaume. Kwa nataka aende sehemu, kuna mataa fulani hivi yanazunguka anamchanganya kichwa, kuna kimziki fulani, alafu kuna mtu anapita pale amepiga mini lake au ziwa liko juu, au ziwa liko juu, au amepiga kitaiti chake,
Mm. Paja liko nje.
Maini yote unaona mpaka filigisi.
mwili umechongwa kama Hivyo.
Mpaka
Mm.
Sio kama naelewa.
filigisi. Nakuelewa.
Huyu bwana bana stress za mke wake akikaa pale akiona vile vitu, anasema leta na nyingine, leta na nyingine,
Mm. Mm. Basi. Mm.
Ana enjoy.
leta na nyingine.
Mm.
Sasa ukiachana na hao ambao wana stress za ndoa, kuna watu wana stress za kazini, kuna watu wana stress za familia. Mtu babake anamsumbua, mama yake anamsumbua. Yaani tuseme kwamba hawa wanaume kila mtu ana shida zake kichwani. Kuna mtu kafukuzwa kazi, yaani kila mtu anaingia pale baa, kichwa chake kina mambo yake binafsi. Sasa nini kinatokea? Ni kwamba wakaona hawa watu wenye shida hawa, na ufuatilie wengi, anakwambia bana, mimi nikinywa pombe napunguza mawazo. Sio kama unaelewa?
Mm.
Yaani kwamba kwa wakati wa kinywa mawazo yanafanya nini? Yanatulia. Kwa hiyo siku zote baba, huwezi kula maandazi tu bila chai,
Mm.
Mm.
au huwezi kunywa chai tu bila maandazi.
Unakunywa.
Hiyo imekaaje?
Nategemeana na mazingira.
Hiyo sio chai.
Unalijua boflo?
Ili chai ikamilike, ili chai ikamilike,
Unalijua boflo wewe? Boflo la Zanzibar kule Pemba na nani boflo.
ili chai ikamilike lazima
Nisikiliza, unajua boflo?
Ah, boflo si yapo huku jela jela
nisikilize.
Na huku zipo boflo.
wapo.
Yapo,
Zipo.
Ndio hizo sasa.
nisikilize, nisikilize. Ili chai ikamilike lazima kuwe kuna kinachotafunwa na cha kunywea.
Mhm.
Cheichei.
Kwa hiyo sasa pombe ni kama chai.
Pombe ni kama chai.
Oh.
Mbona mimi sijui?
We pombe.
Alafu msichana
Mm.
Mm.
ni kama andazi au mkate.
Au boflo.
Na ndio maana mwisho wa siku huyu mlevi akishalewa,
Kilainishi cha
Mm.
na mwisho wa siku huyu mlevi akishalewa,
chai.
Mm.
nendeni mkafanye uchunguzi. Siku hizi kuna kaa utaratibu.
Mm.
Mm.
Vipi tunaweza kufanya namna namna?
Mm.
Wewe tu faini tu kwa meneja.
Hivi wale wadada hawajuagi kukataa.
Ah ah. Wapo kazini.
Wewe mwenyewe umetoka kusema
Lakini
Yaani
hapo wanalipwa shilingi
sio
kwenye kazi kuna kazi.
ngapi? Umetoka kusema wanalipwa shilingi ngapi?
kazini kuna kazi.
Unakuta mwingine unapewa 70,000, 50,000 kwa mwezi. Sasa
Alafu
Huyu
jiuliza,
atokea mtu anakupiga 150.
mtu ana mtoto.
anavaa nguo kali sana mtoto pamba zake hatari. Hiyo 70,000 hata akiipata nguo yake moja haitoshi na viatu.
Ile
Angalau msuko wa juu wa 70,000, 40,000.
sasa iko hivi, nisanue sasa baadhi ya baa.
Eh. Mm.
Jamani, wauza baa mtanisamehe.
Mm.
Msije mkasema baadaye mkianza kufuatiliwa na serikali kwamba hao Anko G katuchoma.
Kuna hela unachukua hazina kodi au?
Nazungumzia uhalisia wa baadhi ya baa ambazo tumeenda.
Mm. Mm.
Mm.
Mimi hapa hata akija kunichukua sasa hivi, jamani, oya twende tupe ushahidi wa hizo baa.
Mm.
Nitawapeleka kwa sababu ni simple tu. Na ukifika pale, uchunguzi ni simple tu.
Mm. Uchunguzi
Ukifika pale bwana, kunywa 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 kidogo, vipi? Tunafanyaje? Ongea na meneja. Meneja anasemaje kwani? 5,000 tu ukimpa tunaamsha. Hiyo biashara kwenye baa pia ipo.
kwamba ukimpa 5,000 imeisha au na yeye ana ya kwake.
Nisikilize sasa ndo nije nielezee hivyo.
Inaisha kwa sababu gani? Pale wanakuwa na muda bado yupo kazini. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni
Kwa hiyo
unapokabidhiwa
faini
nisikiliza, tuko pamoja.
hiyo ni kama faini.
Ni fine.
ili mwingine aje amshikie.
Eh.
Nisikilize sasa.
Mm.
Mm.
Wafanyakazi wengi wa baa
Mm.
wengi
Wengine 5,000, wengine 10,000 au ni 5,000 tu.
wanatokea maisha ya chini sana.
Mm.
Nisikilize, inatokana na hadhi ya baa.
Mm. Mm.
Lakini kima cha chini 5,000.
Wanamuita nani yule kifaru?
Meneja.
Sasa hawa watu wanaofanya kazi za baa wengi wametokea familia maskini. Yaani wako radhi, wanachokihitaji hasa chakula na pakulala. Kwa hiyo huyu mwenye baa au meneja tayari na vyumba ambavyo wanalala hawa wasichana na wana chakula cha kengele.
Mm. Mm.
Bwana, ikifika saa 4 asubuhi chai, ikifika saa 7 au saa 8 mchana chakula cha mchana, ikifika saa 4 usiku chakula cha usiku.
Mm.
Yaani haupo, manake na riziki yako haipo.
Mm.
Kwa hawa watu wanakubali kuingia huo mkataba Bwana meneja, mimi nimekubali kufanya kazi kwenye baa yako, huo mshahara wako 50,000 nimeukubali, kwa sababu tayari wameshagundua kuna siri nyingine ya kuongeza kipato chao nje na kuuza kusambaza vinywaji kwa wateja.
Mm. Mm.
Sasa hiki kipato kingine wanakipataje? Kuna watu ambao wao wanawatamani wale wadada. Anapohudumiwa baa tayari anavutiwa na ule mdada. Akivutiwa na ule mdada, sijui nikitumia lugha ya kumnunua kama itakuwa nzuri au ni mbaya, wanaelewana, naweza nikatumia lugha hiyo.
Wanaelewana,
Ehe,
ila waelewani kwa mdomo tu bure bure.
ni pesa inafanyika. Ndio maana nikasema ni biashara, biashara ya maelewano.
Kwa tunakuja kwenye biashara, biashara inafanyika. Eh.
Sasa nikasema hiyo.
Mm.
Kwa huyu mdada najua kabisa kwamba bwana, nitalipwa shilingi 50,000, lakini kwa mwezi mimi 300,000 sitoikosa, 400,000, 500,000.
Mm.
Ataipataje? Ni kwamba kila siku anapokuwa kwenye majukumu lazima ongea yake, vaa yake iwe ina uwezo wa kumvutia mteja. Kwa hiyo mteja anafuata bidhaa mbili. Mteja anafuata bidhaa ya kinywaji, na wakati huo anaweza akavutiwa na bidhaa ya binti.
Na kitafunwa. Ah, si ndio kitafunwa hiyo?
Sasa nini kinatokea?
Mm.
Nini kinatokea?
Si uliniambia hapa chai na mkate au eh.
Ndo nakuja huko. Nini kinatokea? Huyu bwana ameshapiga hangover zake, pombe imeshampanda na hisia zimeshampanda.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Anamwambia bwana, mimi nataka mimi na wewe leo tukafanye nini? Tukalale.
Mm.
Ehe, inakuwaje? Utaratibu wenu hapa. Wanaulizaga utaratibu wenu hapa ukoje? Utaratibu wetu.
Inaonekana una experience. Twende kaka.
Mm.
Sasa nimefanya, naongelea kitu nimefanya utafiti.
Research. Hey.
Ndio maana nikasema mkija kunichukua leo mnipeleke
Amefanya research. Anataka tuambie.
Eh.
tukafanye uchunguzi, mkisema mimi nasingizia, twende.
Mm. Mm.
Mimi sinajua.
Tutaenda jamani.
Tutaenda, nimefanya uchunguzi Mwafrika anachokisema.
Sasa hapo inatakiwa tukitaka kwenda tunatakiwa tuendeje? Yaani tuende tumefikiria vipi?
Kwenda kama mteja.
Tunaenda kama wateja eh?
Mteja tu.
Ah, sawa tutaenda jamani, tutaenda.
Mteja tu. Wewe ukifika pale hata kama haunywi pombe, wewe ukiagiza Grand Malta, ukiagiza sijui nini.
Na vipi sasa kwa sisi wateja wa kike, na sisi tunaruhusiwa ukimpata maid boy pale unaruhusiwa na wewe kumuomba meneja na mimi?
Ah, labda umpate meneja.
Uko tutafika.
Labda umpate meneja.
Uko tutafika.
Au ukutane na mlevi mwenzako kama nawe unakunywa.
Uko tutafika. Uko tutafika. Na hii nitaielezea.
Eh.
Nimalize hii point
Eh.
Mm.
Eh.
kwamba
Mm.
hawa wateja sasa
Mm.
Mm.
huwa wanauliza utaratibu wenu ukoje? Utaratibu wetu bwana, hapa sisi unampa bosi.
Mm.
Yaani kuna mtu ni mmiliki wa baa afu yeye ndo meneja, na kuna mtu kaajiri meneja.
Eh. Meneja.
Kwa hiyo hapo tuite tu bosi ambaye yuko zamu au tuseme hivyo, si ndio?
Bosi wa zamu.
Ina maana baa pale lazima kuna mtu yupo anafuatilia biashara inaendaje na nini.
Mienendo yote.
Kuna mpaka sehemu kuna mabouncer.
Mm.
Ukiacha kulipa bili unachezeshewa mkongoto, nalipa tu kilazima. Sasa akishapewa utaratibu, inaweza ikawa 5,000, inaweza ikawa 10,000, ambayo wao kule baa wanaita fine.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa maana hiyo ukishampa yule kiongozi wa pale, yeye ndo anajua yule ambaye umemchukua umeondoka naye, aina atapataje mwingine
Mm. Ata replace vipi pale?
ili huduma ziendelee.
Huduma ziendelee.
Sawa? Kwa hiyo sasa hayo ni mazungumzo ya kwanza ya wewe na ofisi.
Mm.
Halafu ndio nafuata mazungumzo ya mteja
Mm.
Na house maid.
na mwanamke. Bwana, nimeshampa chake meneja. Mimi na wewe
Laki
kwa usiku mzima
50.
Mm.
100,000.
Mm.
Mhm.
Hiyo mpaka asubuhi.
Yaani 100,000 pa natoa.
Kwa masaa kadhaa, kwa masaa kadhaa
Ah, ndio unatakaje?
Yaani laki yani.
kiasi fulani.
Mm.
Kwa wanakubaliana. Akishalizia humo humo kutakuwa nipunguzie, nifanyie hiki, nifanyie hiki. Baba naongea kitu na nimekichunguza.
Na kupunguzwa imo.
Mm.
Au jioni nikupeleke sehemu leo.
Hey, mna hela jamani, mna hela.
Off camera, off camera, off camera, off camera, off camera.
Namnunulia tu Grand Malta, huyu anisumbui, namnunulia tu Grand Malta.
Off camera, Off camera.
Tunaenda kwenye uchunguzi.
Yanazungumzika.
Tunaenda kwenye uchunguzi.
Yanazungumzika.
Tunaenda kwenye uchunguzi.
Tumalize kwa kusema yanazungumzika baadaye, baada ya kipindi.
Yanazungumzika.
Ujue uzuri wa hii Mwafrika, ninapokupeleka simaanishi utafanya wewe.
Eh. Mm.
Simaanishi wewe utatoa wewe.
Sasa mnajua kama ni mbaya kumtesti mtu kwenye maisha ya kibinadamu.
Hatumtesti.
Huko ni kutestiana kwa sababu wewe unavyomuita mtu na mtesti inakuwaje?
Wateja wanakuja. Nisikilize Bisimiza.
Mtu anakuwa kwenye mudi.
Bisimiza. Tulia.
Sasa nakataa, unamwambia bei kubwa, ananiambiaje 100,000 wakati ndo ukute hiyo ndo posho yangu.
Tulia. Tulia, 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 tulia. Hakuna haja ya kufika huko. Hakuna haja ya kunania kutesti biashara za watu.
Hiyo ni biashara jamani,
Nachotaka mimi, sawa, nyinyi wote watatu leo jioni nataka niwapeleke sehemu.
Mm. Mm.
Tuchukue meza yetu.
Mm.
Tuchukue vile vya nyuki.
Mm. Mambo ya grandmother.
Tuchukue vya nyuki tukae sehemu. Nachotaka mimi muwaone watu wanaofanya hizo kitu. Yaani mtu aje aanze process ya kwanza, nawaambia unaona? Yule anaenda kwa meneja.
Wakituona baa lazima watukimbie. Wala baa wanatuona, wanajua kabisa hawa hapo kwa mission. Jamani, mkituona baa mtulie. Na sisi ni
Na sisi ni wateja jamani.
Unamwona anaenda?
wateja jamani,
Yaani
Mara moja na sisi
msitukimbie.
hiyo hakuna haja ya kufanya majaribio.
tunajitoa jamani. Au
Haina haja ya kufanya majaribio wewe mwenyewe.
tunatoka out sisi.
Atakuja mtu, mfano mitaa yetu madereva kibao, si mnaelewa?
Mm.
Nitaangalia tu dereva, wewe unaona huyu dereva.
Mm.
Subiri na anywe bia 3 4 hapa. Nitaonesha kitakachofuata baada ya bia hizo.
Mm.
Mm.
Mtamuona huyo ananyanyuka. Vipi utaratibu? 5,000, 10,000. Napeleka mwenyewe au nikupe umpelekee? Hata mimi naweza nikampelekea. Napelekwa.
Du.
Vipi na wewe? Maana nimechoka sana, nimetoka huko mbali, namna gani? Nataka nikapoze. Lijeta. Lijeta imechemka.
Lijeta ya mwili.
Nataka nikapunguze uzito.
Mm.
20,000. Twende. Nafika kule, shughuli imeisha. Utafiti wenu haujakamilika?
Nimekamilika.
Sijui kama naelewa.
Mm.
Sasa nini madhara?
Mm.
Nini madhara? Madhara ni kwamba hawa watu wako hatarini sana. Cha kwanza, kuna watu, kumbuka, mtu anapoingia mkataba na mtu,
Mm.
maana yake anataka ahudumiwe vile anavyotaka.
Na wengine ukuta mhudumu naye kaonja, anayeenda kuhudumiwa naye kaonja.
Kwa hiyo usalama ni mdogo sana.
Mm.
Fikiria wewe mtu hamfahamiani, anakuambia labda nimechukua chumba sehemu fulani au nina geto sehemu fulani, twende.
Mm.
Unaenda kuingia kwenye himaya ya mtu ambaye amejipanga kivyake na hujui anakusudia nini kufanya kwako.
Wana moyo hawa.
Yaani kuna mtu anaweza kawa nia yake sio mapenzi, nia yake labda akuue, akutoe viungo,
Mm. Kashapewa masharti huko na mganga.
akutoe viungo. Yaani kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa watu wako kwenye hatari kubwa sana. Lakini nje na hapo ni kwamba wahudumu wengi wa baa hawa wa kike nao pia ni wanywaji. Akipiga pombe kali ikamwingia kichwani, anapata ujasiri wa kufanya chochote bila uoga. Na ndio maana huyu msichana mpaka anaondoka na mtu, sio wote wanaenda kwa akili zao za kawaida, wengi wanakuwa wameshaweka vitu vyao kichwani. Kwa hiyo ina maana huyu mtu hana uoga wowote, na ndio maana unaweza kumpeleka popote na hakuogopi wala haogopi chochote.
Mm.
Anachojali ni dau ambalo mmekubaliana. Kwa watu kwenye hatari ya kufanyiwa vitu vya kikatili, lakini pia wako kwenye hatari ya maambukizi ya maradhi ya magonjwa, kwa sababu leo yuko kazini katoka na huyu, kesho yuko kazini katoka na yule, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatari yao ipo nje nje. Kwa hiyo sijajua upande wa serikali kama wanafahamu hivi vitu ambavyo vinafanyika kwenye hizi baa, hilo siwezi kujua, lakini sisi kazi yetu pia tunafanya utafiti wetu kama tasnia yetu inavyoturuhusu kufanya, na tunaongea kilichopo, alafu mamlaka nazo zinajua zinaenda kufanyaje ili kutatua mambo kama haya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Misimiza kuna kitu aliuliza kwamba na wa kike naye vipi wanapoenda kwenye hizo sehemu za baa, Inakuwaje kama wa kiume akishachanganywa na yale mataa yanayozunguka na kimziki fulani, anapata vibe la kwenda kulala na msichana ambaye anafanya
Mm.
Sikia bolingo bolingo nini, miziki miziki hiyo.
kazi baa. Baa kuna nyimbo zake bwana, kuna
Fally Ipupa kwa mbali.
Mm.
miziki yake. Sasa kwa wasichana pia, japo hii inaweza ikawa ni mada inayojitegemea, kuna katabia kameibuka, wanaona kwamba huduma ya hawa wadada wa baa haitoshi, na wao wanaenda kutafutia biashara huko huko.
Mm.
Unakuta mdada anafika baa ananunua kabia kake kamoja, kumbe ametega.
Ana kabia kake kamoja. Haiishi hiyo. Muda wote yuko kwenye meza.
Ametega, anasubiri mtu aje akae kiti cha pembeni amuulize, vipi, una mtu? Ah, mimi sina mtu.
Mbona uko peke yako? Eh?
Unajua sio nini na nini na nini, kuna mtu nilikuwa namsubiri alafu naona kama haeleweki.
Mm.
Anajipa uthamani fulani asionekane anajiuza, kumbe ameenda kujiuza kwenye hizo baa, na wanalazimika kununua vinywaji kwa sababu kama atakaa pale leo, atakaa kesho, kesho kutwa hanunui chochote, atafukuzwa na mwenye baa, kwa sababu atakuwa anamuona huyu anakuja kutafuta pesa kupitia baa yangu, lakini haniungishi kwenye biashara yangu, anamtimua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanalazimika kununua vinywaji kama sehemu ya kujiongeza, waonekane ni wateja wa hawa wenye baa ili wapate chance.
Mm.
Kwa ile ni sehemu yao, yani wanatumia mtaji wa kinywaji kuweza kujiingizia biashara, ambao sasa sio kwamba wanatoka na wahudumu wa baa, wale
Kumbe
Mm.
wanatoka pia na wateja.
wababas.
Nyie hamkunielewa mimi.
Sawa, Misimiza nikupe kijiti moja kwa moja.
Kijiti changu mtaendelea, lakini bado mimi hamkunielewa nilimaanisha nini. Kwa pale pale baa pale kuna wakaka ambao pia wanahudumia kama wale wadada.
Wachache.
Sijui mnanielewa? Aya, mimi leo hapa nimetoka.
Mara nyingi utakuta hao wa kiume ni mameneja
Wanaume hao hao sasa ndo nao wazungumzia.
au wa jikoni.
Leo hii mimi nimetoka, nimeenda pale kunywa, nikampenda mkaka huyo mhudumu. Je, naruhusiwa kwenda kumuomba meneja yake kwamba huyu mkaka mhudumu mimi nimemuelewa?
Hapo
Ujasiri huo unao.
ujasiri huo kama unao ni sawa, lakini kitu kingine hapo, kitu kingine ni
Hichi ni ujasiri. Huo ujasiri unao.
Mm.
dau, kitu kingine ni dau, lakini pia inategemea na umuhimu wa huyo mtu anayehudumia pale.
Mm. Eh.
Kwamba na mshikaji naye atataka apewe hela.
Wapo watu wanawapa hela, amempenda.
Lazima apewe hela.
Hata mchezo nyie haya maisha. Lakini utaki mafree.
Utaki au?
Mafree wapo watu wafanye hivyo.
Hakuna.
Lakini haya basi.
Huwezi pinga namna hiyo.
Sasa unapingaje? Pesa inatoka.
Unapingaje? Kwa hiyo, yani hiyo kitu.
Kwa hiyo mtu kwenye majukumu yake lazima umlipe muda wake, lakini pia anaenda kukupa unachokitaka.
Umlipe mkaka wa watu. Na umekiomba mwenyewe.
Sawa, Misimiza. Unaweza ukaendelea sasa.
Mimi niwapongeze hawa watu wenye baa. Kwanza wana akili zaidi ambao wanaisema mimi usiwaze ulipo, waza mbele zaidi.
Akili ya biashara
Wale wana akili ya biashara alafu wana akili ya kujua nifanye nini ili biashara yangu iende. Kwa sababu gani?
Research hiyo ameifanya.
Mimi sijawahi kwenda baa nikakuta yaani wanawake ambao kwanza sio weupe, ni wachache. Karibia wote weupe, alafu huku nyuma wamejaa.
wengine weupe wa kununua
Mafurushi.
Sawa, yani lakini nyie angalieni, nyie tu nawapa kazi, siku moja mtapita pita huko. Kwanza weupe, pili wanajua kujipodoa, si uende pale upaka tu mafuta. Tatu, huku nyuma pamejaa.
Wapi?
Kama wewe huku bodi lako halipo, mzigo
mzigo,
Ship ship.
uwepo, shepu liwepo. Kama mzigo haupo,
yaani mzigo uwe, natakiwa mzigo uwe ndani ya turubai na uonekane.
kama haupo unatakiwa ufanye alternative yoyote huko nyuma paonekane. Siku hizi tuna nguo nyingi za kike, unaweza ukaipiga huku nyuma pakakaa
Vigodoro.
Vigodoro
fresh.
Vigodoro hivyo.
Na kwanza wanataka yule mfanyakazi ambaye sura yake imekaa masaa yote na tabasamu, mambo ya kununa pale baa hamna. Kama nyie mlishawahi kuona. Lakini pia wanataka mtu ambaye unajua kukarimu watu. Karibu, nikuhudumie nini?
jamani,
Sauti zao zenyewe zina
zile za kuvutia.
Ila walevi akileo anafanya pa.
Wewe upige hiyo, upige nini utajua. Lakini kwa kweli watu wa baa hongera zao. Kwa kweli wanajua kutafuta hela. Lakini wale ni watoto za watu, na wale wasichana wale wa baa wale, wale wasichana Ni watu kwanza wanajielewa.
Ila watoto za watu wale wanaofanya.
Cha kwanza mimi huwa naamini hivyo, unavyoenda kufanya kitu lazima unajielewa na unajitambua nini unachokifanya.
Unafanya nini? Mm.
Lakini sio tuwaone wale watu wako pale baa tujue hao ni malaya. Hapana, wale wana familia. Unakuta mtu ana watoto wawili na ni mdogo,
Mm.
Single mother.
single mother. Kwa hiyo anajua ninachokifanya pale, mtoto wangu yuko shule, nafanya nini, nafanya nini. Kwa hiyo wale wadada kwanza wanajua hela inatafutwaje. Yaani ukitaka kujua sasa watu wanaotafuta hela ni wale wadada.
Mm.
Wale wadada wanatafuta hela, wanajua. Na wanajua wakishamuona mwanaume aliyeingia hivi, wanajua hapa hela ipo, hapa hela ipoje. Kwa hiyo tusiwachukulie
Mm. Ni kama tu walivyokuwa wezi. Mimi kuna wezi waliniambia eti hela inanukia. Akimwona mtu anajua huyu hela ipo.
wanajua. Kwa hiyo wale wadada wanajua
Ila wao sio wezi, unatoa mwenyewe.
na wanajua kuitafuta hela Mwafrika. Leo hii yule mdada anaweza kakaa kwa wiki kama mtu ambaye anajua kutunza pesa nje na mshahara wake, unakuta anaingiza hela zaidi ya mshahara wake kwa sababu anajua anachokifanya. Siku nyingi watu wanasema hao ni malaya, hao ni malaya. Hapana, mimi sijawahi kukubaliana na hicho kitu. Kinatufanya tufanye hizo kazi kulingana na mazingira tunayotoka, lakini pia tunaangalia wazazi wangu wana hali gani, lakini pia inatufanya tuuze baa kulingana na kuzaa mapema. Unajua watoto wa kike tunawahi kuzaa. Kwa unakuta una mtoto, huyo mtoto anakutegemea, afu nyumbani maisha magumu, afu Rosa naye labda mlikutana kwenye mazingira kama hayo baa, ukajikuta siku hiyo umekunywa na hao watoto na wenyewe wanakunywa, kama mmeshawahi kuwaona baa, wengine wanakunywa kabisa hivi vile, unakuta amelewa, unajikuta nakutana na mwanaume.
Mm. Na wana smoke.
Unakutana na mwanaume
Sio kunywa. Wana smoke.
wanapiga hadi shisha nini, kuona unakutana na mwanaume pa mimba.
Eh.
Na wale watu wa baa sasa huwa ni ngumu sana kutoa mimba zao. Yaani huwa ni wagumu kwa sababu sijui shida zao ni nini. Kwa hiyo wanazaa, wakishazaa wanarudisha mtoto nyumbani, anaendelea na baa.
Mm.
Basi ndo vizuri kuongeza dunia.
Hapo ndo anakuwa anafanyeje?
Kuua kiumbe kisicho.
Anakusanya zile hela. Kwa hiyo wanajua kuzitafuta hela, lakini hawa watu wa baa pia wanajua nini amfanyie mfanyakazi wake. Hawawanyanyapai, cha kwanza wanataka wale vizuri, wavae vizuri.
Mm. Mm.
Kuna muda baa zingine zinawapa mavazi, yaani baa boss mwenyewe anawanunulia vimini, vikaptula, vinini, yaani wakae wameshaini kwamba yaani lengo lake
Mm. Top top. Tight.
Sasa hapo Misimiza, mimi na swali kidogo. Yaani sasa kwa hivyo vitu tunavyoviongea vyote, utatofautishaje hawa watu, yaani umalaya na hivyo vitu unavyovizungumza?
Sasa mimi kumjua mtu malaya ni yaani umalaya bwana, mimi ninavyojuaga umalaya, yaani unavyosikia mtu huyu dada ni malaya.
Kwani umalaya ni nini?
Umalaya ni labda mpaka ufumaniwe.
Eti umalaya
Wewe unafumaniwa mara tatu.
Kwa hiyo kumbe umalaya ni kufumaniwa.
Kweli?
Mimi
Eh.
sio kwamba umalaya ni kufanya mapenzi zaidi ya mwanaume mmoja au mwanamke.
ninachoamini, mimi ninachokiamini,
Kama watu hawajajua. Sio. Ila ukija kufumania umeisha. Yaani wewe kwanza maanake ni watu wanajua umevuka mipaka.
Basi ankoji umemsikia sema umalaya eti kufumaniwa zaidi ya mara tatu.
Yaani umevuka mipaka maanake wewe unafumaniwa mara tatu.
Sawa, lakini pia hata amenishinda pia.
Umenishinda tabia.
Lakini wale watu wa baa unajua wanachokifanya nini?
Eh.
Wanataka wawapendezeshe wale wadada. Lengo lao ni hili,
Mm.
biashara yao iende, kwa sababu wadada wanapopendeza pale na nyie wanaume mkishaonaga
Sasa biashara ipi hapo unatuchanganya? Biashara ya vinywaji au biashara ya hao wanaovalishwa?
biashara ya vinywaji. Yaani pale baa ni biashara ya vinywaji. Kwa sababu gani?
Wewe kitu kingine unachokifanya ni kwa mapendekezo yako.
Yeye ana kreti 200, si ndio?
Hiyo kingine ni kujiongeza.
Mm.
Ana tageti zake kwamba hizi leo kreti 200. Hata wafanyakazi wenyewe wanapewa somo kabla ya kazi, unaambiwa hizi.
Sasa kwa nini hao wabaa? Kwa nini hao wabaa wasiseme sasa unatakiwa uvae hivi na mshahara uwe mkubwa, hamna utaratibu wa kutoka muda wa kazi ikiwa inaendelea?
Nani sasa ndugu yangu anko
Yeye wanawapa muda.
Walipe
fulani
Usimbanie mtu
vizuri.
libaba limetaka bia na muuza bia.
riziki, usimbanie mtu riziki.
Aliyekuja kuhudumia bia afu namwambia hamna, kesho hawezi kuja.
Hapo usimbanie mtu riziki.
Kuna wengine wanaenda sehemu kwa sababu ya wale wasichana.
Wale hawategemei mshahara wako, wanategemea na hela ya pembeni.
Eh.
Ndio kama hivi unakuta mdada wa pale analala hata na wanaume wanne
Una hela huwezi kuwalipa. Wanataka mshahara kweli?
Kwa hiyo wanajiuza.
kwa siku moja.
Kwa hiyo wanajiuza.
Wenyewe wanajua wanachokifanya. Sisi hatuna lengo la
Wanajiuza, wanauzwa.
Hatujui ni nini.
bosi wao yeye hawauzi. Bosi wao anachotaka Biashara iende.
Yaani hapa hatukijui ni kitu gani. Ndio Mara nyingi.
Sasa mbona anachukua hela ya faini?
Na ndo maana faini, mimi nakupiga faini kwa sababu huko kazini kwangu muda wa kazi haujaisha, kuna muda ambao wamepangiwa.
Maana yake badala ya kukukata kwenye mshahara, sitaki kukukata kwenye mshahara, naomba faini hapa kwa hapa.
Kwamba hujaingia job. Unakuja unaomba ruhusa. Kwa hiyo ndo maana pale ba
Kwa maana yake kuna kitu mmenifungua hapo. Kwa hiyo ukiona baa meneja au bosi analipwa faini 5,000. Maana yake huyu mfanyakazi kwa hiyo siku itakiwa alipwe 5,000 kama mshahara.
Ah ah.
Nategemea na mshahara wao.
Sio, yani maana yake ile ni faini, mshahara wako unabaki.
Si pale ni kumuomba ruhusa. Mimi natoka kidogo.
Ah, si ndio? Sasa ndio umekatwa ya siku moja kwamba hujafanya kazi.
Umefanya huyo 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 huyo.
Sikia, na ile 5,000 wangu hawaendi muda mrefu kama ulijui hilo. Kwa hiyo wanachukua ile 5,000, mimi natoka kwa muda wa masaa 2. Shika hii 5,000 nitafutie mtu afidishie muda wangu masaa 2.
Ah, kwa faini maana yake analipwa mtu anayekuja kujaza nafasi aliyoondoka.
Kwa sababu sina kushikia nahangaika.
Ah,
Kwa hiyo wewe unaenda kuhangaika masaa 2 au masaa 1.
overtime.
Hiyo ni hivyo. Lakini alafu pia pale baa kila mtu anapigiwa mahesabu yake kwa siku, umeuza shilingi ngapi na mshahara wako utalipwa kulingana na wewe umeingiza shilingi ngapi. Wale wadada wanafanyiwa hivyo.
Kwa hiyo kwa namna hiyo nyinyi mmewatetea kwamba wenye baa hawahusiki na hiyo biashara.
Mwenye baa mimi sikubali kama anahusika na hiyo biashara.
Kwani
Mwenye baa anataka ahakikishe biashara yake inaenda. Kwa hiyo wewe ukapata dili lako kama sasa hivi sasa tuseme saa 2 imefika pale, jamaa kajileta. Akasema mwanangu mimi nataka tuende siku nzima. Sio 5,000 tena pale, wanahesabu zao wanazijua.
Inaongezeka. Kwa hiyo siri, kwa hiyo tunakubaliana kwamba siri ya wafanyakazi wa baa kulipwa mshahara mdogo, wanategemea kuna njia mbadala ambayo itawaongezea kipato.
Lakini kama ni masaa. Ndio, mimi nachokijua ndio hicho, kwa sababu moja hamna nanili, ndio maana mtu wa muuza baa pale ukienda ukanywa soda ukabakiza 2,000 ukamwambia chukua tu hiyo, anakushukuru mno, anasema asante mwana, Mungu akubariki, anakupa na Mungu akubariki, kwa sababu unakuwa umemuingizia kitu nje na mshahara. Ndio maana mimi nakataa mtu unaposema eti wauza baa eti ni malaya, mimi huwa nakataa hicho kitu.
Keep change.
Nategemea na mtu yeye mwenyewe amefanyaje, amejiwekeje.
Kwa za baa sio malaya.
Sio malaya, wale wanatafuta kama sisi tunavyotafuta.
Ah, malaya umewafumania zaidi
Wanatafuta.
Ila sasa utofauti wa utafutaji ndio tunakutana sasa kwenye hizo process za utafutaji.
ya mara mbili. Sasa
Process zako za utafutaji na za kwake ni tofauti.
Sawa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba sio umalaya, ni utafutaji.
ukiniambia
Ni utafutaji.
kama malaya lazima wafumanie mara tatu.
Kwa mwanaume mmoja au wanaume tofauti, hiyo mara tatu.
Ah, hiyo kama yani inategemea sasa.
Sijamuelewa Patrick.
Sasa ukiona mtu anapelekwa mara ya kwanza, siku ya kwanza kapelekwa, siku ya pili kapelekwa, siku ya tatu kapelekwa, unasemaje sio malaya?
Huyo kazidi. Alafu ni mume wa mtu au mke wa mtu.
Huyo
Ah, mpaka ionekane. Sasa usikajificha.
Hata akimchukua si unajua ameenda.
Angoki hivi, unajua kuna watu wengi wana shughuli, wana mambo mengi lakini hayajulikani.
hiyo ipo pia.
Sasa wewe mfano kama uko baa ukiona mtu amemchukua na wanaenda wanaingia kwenye chumba, unajua tena alichofanya.
Yamejificha. Kwa sababu unamjua huyo mtu, unakuta nilijamaa tu limekuja sehemu ulijui.
Alafu sasa na uzuri wa wale wadada hawaoneani wivu. Yaani akiona mwenzake ameenda, anaona huyu mwenzetu ameshapata dili.
Na
Anasema mwenzetu amepata dili.
kuna sehemu moja jamaa mmoja dereva sitaji wapi, kala mmiliki wa baa ni mdada, akala anayofanya kazi baa na anayekujaga kuwasalimia baa
Yaani
Hapo akajuana.
na wanajuana, na kuna muda wanakuwa wote pamoja, na jamaa ajali na wao hawajali,
Kwa leo akija anachukua huyu, kesho anakuja anachukua huyu.
Hawana shida. Yaani wale wana
Au kwa siku moja anachukua wote.
na vyumba viko hapo hapo,
Au kwa siku moja anachukua wote.
Mbona tunazo baa zetu hata hapa zina vyumba?
zipo hapo hapo.
Yaani mdada mpaka akienda kwa meneja anapata chumba.
Kwa hiyo swali langu, anawachukua wote kwa wakati mmoja au kila siku
Kila mtu kwa muda wake.
Kwa muda wake. Anaweza akaja saa 2 mkakubaliana masaa 2 akaenda akatembea na wewe.
Na wagombani
Akakaa muda mfupi saa 4 amepata mwingine, amemfuata mwingine
hawa ndio tunaita
kwa anachoangalia ni dawa.
ameingia pale.
they after money, they after money.
Kwa hiyo yani wale wadada yani waone vile tu, ila
Money money.
Basi tufungue baa.
kidogo.
Sawa, simamia baa,
Tutafungua baa, mkurugenzi tutaongea naye, hana shida.
Tufungue baa.
simamia baa, au tunatafuta jina lingine.
Ila simamia baa na sisi tunakuhakikisha mkurugenzi, tuna uhakika tutakutafutia wadada wazuri na hela itaingia.
Kali. Yani
Sasa nani atakuwa anapokea faini? Mimi naomba mniweke kitengo cha faini, kupokea faini.
Hamna shida, hamna shida. Mimi kila mtu Wachague. Mimi nitahakikisha wadada wazuri wanaingia baa.
Mimi nitakuwa nawalinda, mimi nitajihakikisha nawalinda hao wadada wazuri.
Na nguo nzuri, nitatafuta nguo nzuri kwamba mtu akiingia pale anasema ya wadada pamba kali.
Mimi nitakuwa mlinzi kama bouncer.
Sasa ulinzi utaweza kweli?
Bouncer nisiye na nyama. Na walinda wadada.
Mimi jamani nimeshatangulia. Kwenye fine mniweke mimi.
Alishasema mlinzi.
Ila kwenye fine msiniulize, yani sio mnaniuliza fine zinatumikaje.
Ah, wewe kijana vipi?
Nitakuwa nazipangia matumizi fine.
Hamna shida, yeye akashasema ulinzi, mimi nishasema mavazi na kuhakikisha wadada wazuri wanaingia
Mimi nitakuwa kama Masai.
Tutakupa shuka, tutampa shuka la Masai.
Simamia Bar.
Na fimbo na
Kwa
Simamia Bar.
rungu.
sababu Masai hata kama akiwa mwembamba, Masai hata akiwa mwembamba, akishaona shuka na fimbo, sasa huyu hatari huyu.
Anaubega. Ana sime lake hapa. Ndio mimi nataka niwe hivyo.
Ni hatari sana.
Au sio? Mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni kitamu, lakini nawe unaweza ukachangia hapo. Namna gani mnavyochukulia, lakini baa na siri ya kuwa na wasichana warembo, wanawake warembo, walimbwende. Kama siku moja natamani kuwa na Miss Bar nchi nzima.
Misiba.
Karibu. Au unaonaje tukaanzisha Ngara, Miss Bar Ngara?
Kwa tutangaze kwamba Simamia tunaenda kuanzisha
Na washiriki ni
Miss Bar.
Miss Bar.
wale wadada wote wanaohudumia baa zote za Ngara.
Sasa Miss Bar tunazingatia vigezo gani? Maana wengine ni vibonge.
Mafulumbeni.
Hatubagui wembamba wala.
Yaani ya, vitu viwepo.
Hivi kwani Miss lazima awe mwembamba?
Tuna
Miss lazima awe mwembamba.
Sijui kweli.
Miss yani kakosa nini? Nyama.
Mimi naelewa mimi naelewa
Kwa sababu kwenye mashindano ya Miss naona wanakuwa wembamba.
Maana ya Miss ni nini?
hamna.
Miss ni nini maana yake?
Mimi umisi mimi wanaelewa tu ni yani ni
Awe mlimbwende. Kuna vigezo, kutokana na vigezo.
uweze tu kulingalinga kutembea nini.
Kwa mtu hata kama akiwa tukunyema ni Miss.
Nimeona kuna sehemu na Mississippi sijui Marekani. Nimeona kuna Miss Carnival. Ushakwenda?
Sijaona.
Au Jamaica huko wana Miss Carnival, yani unakuta madada mabonge mabonge, wa mama wabonge ana mizigo.
Kama lavu wa jua kali.
Yule.
Yule dada mimi namkubali sana.
Basi tuanzishe nini Simamia hapo ya mamisi wa vibonge vibonge.
Miss Bar, alafu tunaweka Miss Bar, alafu watakao kuwa majaji ni mameneja wa bar, maana wanajua vigezo vinavyowafanya watafuta wale wadada, maanake hawa watachagua,
Na baa tutafunga. Watafuta mamisi.
Au tuanzishe chuo cha wahudumu wa baa.
tutapata kura. Wewe naona hizo au zimekuwa nyingi. Bwana tufunge tu kipindi mtazamaji.
Sasa tukianzisha hiyo, watu wa baa hawahangaiki kupata wafanyakazi,
Mambo.
Na kweli.
wanapata wafanyakazi wenye CV.
Sasa huko watakuwa wanafundishwa nini?
Huko.
How to handle a money, yani kuhudumia,
Yaani huko yani wewe unachotakiwa kujua ni kwamba sisi tumetrain watu wanaofaa kufanya kazi kwenye baa.
Anamhudumia mteja, anakaribishwa vipi?
Kwani mbona hoteli wana vyeti?
Mteja anakaribishwa kukarimu watu, ndio.
Mbona hotelini wanachukua wenye vyeti?
Chuo hicho kipo.
Sasa vigezo vya kujiunga na chuo, maana sehemu nyingine unasikia uwe na D4 au sijui na principal sijui ngapi, sijui pasi sijui nini
Sisi mwenye 4.
Sisi uwe na akili timamu.
na mazingira mengine,
Uwe na akili timamu.
Akili timamu.
alafu awe mrembo.
Akili timamu.
Hayo mengine urembo siku hizi unatengenezwa.
Na tutawalemba wenyewe.
Kuna Uturuki ya Bongo. Kuna vidonge hivyo, mtu akija unasikia paja moja linakuwa kubwa, moja linakuwa kama paja la kuku kuchi, lingine linakuwa kuku wa kienyeji mdogo.
Sio vidonge tu baba. Sisi wewe sikiliza nikwambie, chuo chetu sisi sasa tukishakifungua. Yaani mtu hata kama angekuwa sio mzuri, tunampaka puti, tunampaka rangi, tunapiga na clear.
We. Na tupo na karibu na Kigoma kuna mafuta ya mawese yanatumika.
Finishing. Jamani mtazamaji, mambo ni mengi, muda mchache.
Na mawese yanahusika tena kwenye urembo, ila wanawake kwenye urembo na wapaka chochote.
Elewa neno. Mpaka sasa Anko Tina Mismiza hawataki kukubali kwamba malaya ni aliyefumaniwa mara tatu.
Mimi nitajaribu kumuuliza mwalimu wangu.
Mtazamaji, na wewe utatuambia wanaofanya kazi baa, kuna uhusiano gani kati ya wafanyakazi wa baa na urembo, kuwa wasichana warembo, yaani wafanyakazi wa baa na kuwa warembo,
Usisahau mshahara mdogo na
na mshahara mdogo, lakini pia na mambo mengine. Endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.